Mgeni rasmi, baba yetu mwangalizi wa section ya Uyole Magharibi. Sisi wana Sayuni Mponja Mtoni tunaiona siku hii ni siku ya pekee kabisa ambayo Bwana amefanya mambo makubwa, mambo ya ajabu. Nasi kama watoto wako tumefurahi kwamba upo pamoja nasi katika maadhimisho haya ya miaka 85 ya uwepo wa TAG katika nchi yetu na uwepo wa Sayuni Mponja Mtoni miaka 25. Sisi tunaona ni fahari. Nataka niseme kweli, mimi sikutarajia kwamba ningekuwa mmojawapo wa kusherehekea miaka ile, kwa sababu nilikuwa nimekufa. Lakini Mungu ni Mungu mkuu sana ambaye amenifufua na mimi niwe shuhuda wa mambo haya makubwa sana. Hebu tumshangilie Mungu wetu tena. Ndugu mgeni rasmi, wewe ni baba yetu. Bila shaka kuna mambo mengi ya kutuelekeza, ya kutuonya, ya kutufundisha juu ya section yetu ya Uyole, juu ya miaka hii 85 ya TAG. Hivyo tunajikabidhi kwako, tunayaweka hayo mambo yote ili uweze kusimama, uweze kutufundisha sisi kama kanisa la Sayuni Mponja Mtoni, yale ambayo yamo humo yamezungumzwa, tena yamezungumzwa vizuri, na tuna ibada za mitaa. Tuna mitaa 7 ambayo yako sehemu zote yametapakaa, sehemu zote hapa. Sisi tukifanya ibada ya Jumapili, zile ibada za jioni tunafanya kwenye mitaa 7, na tumeona kwa kweli maendeleo mazuri sana. Tulikuwa hatujui kule ambapo tunakwenda kuabudu au kufanya ibada, mara kwa mara tunawakuta watu ambao hawaendagi makanisani, tunawakuta wagonjwa, tunawakuta watu wenye shida, na masaibu zile watu wale wanakata shauri, wanampokea Bwana Yesu, na kanisa letu linaendelea kukua siku hadi siku. Siku ya leo, ndugu mgeni rasmi, tuna vilio katika sehemu yetu hii. Kuna vilio sehemu, watu wengi ambao tuliwatazamia kwamba wangefika wako kwenye misiba, lakini pamoja na mambo haya yote, sisi tunasema Baba, karibu sana, karibu ufungue maonyesho yetu haya, au ufungue ibada zetu hizi, ufungue sherehe zetu hizi kama Mungu atakavyokujalia. Hebu tusimame kanisa zima tumpokee baba yetu ambaye yeye ana mambo ya
Mungu wa mbinguni akubariki sana. Lakini pia nitambue washirika wetu wote wazuri, naombe kwa umoja wetu na kwa pamoja ni wasalimu wote katika jina la Yesu aliye hai. Wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bila kusahau salamu yetu inayotuhimiza na kutuchochea katika Uyole Magharibi. Na mimi nilipopata neema ya kwamba nitakuwepo hapa, nimeona ni upendeleo mkubwa ambao Mungu amenipa. Kwa hiyo naomba nikawe na neno la Mungu dogo kwenye maadhimisho haya ambayo tunayafanya hapa Sayuni Mponja Mtoni. Na ninaomba nikawe na neno ambalo linahusiana na tukio lenyewe. Nini lengo la maadhimisho haya? Nini lengo la maadhimisho haya? Liwe ndilo somo letu Ama ujumbe wetu kwenye siku yetu ya kilele cha hapa Sayuni Mponja Mtoni. Nini dhumuni ama lengo la maadhimisho haya? Kila maadhimisho kwa kawaida yanapotajwa kitu kinaitwa maadhimisho, moja kwa moja huwa tunageuka na kutazama nyuma. Maadhimisho yoyote yana tabia ya kuwatazamisha watu nyuma. Jana tulikuwaje? Jana tulikuwa akina nani? Jana tulikuwa tunaonekanaje? Unaposikia maadhimisho, moja kwa moja tunageuka nyuma na kuiona jana. Hakuna maadhimisho yanayoiona kesho. Maadhimisho yoyote huwa yanatutazamisha nyuma. Tukiangalia kule nyuma tunajiona jana tulikuwaje sisi, jana tulionekanaje, jana tulielewekaje, jana watu walitutambua vipi. Na ndio maana hata kwenye maadhimisho yale yanayokuja, maadhimisho makubwa ya kitaifa, lazima tutaangalia historia ya kanisa letu. Na tunaposoma kwenye historia ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, tunaanzia ule mwaka wa 39 wakati kanisa ama mchungaji wetu wa kwanza ama mishonari wetu wa kwanza ametua pale Igale ya Mbeya. Pale ndipo tunapoanzia mwaka 39, tunaelezwa kwenye historia, ndipo mishonari wetu wa kwanza Paul Bea alitua pale Igale kama mchungaji, mishonari na mwenye kofia zote. Kanisa likaanza kwa kanuni ile ile ambayo Yesu aliwahi kuifundisha zamani. Punje ya haradali ni mbegu ndogo sana, lakini ikifa ile mbegu ikiota huwa inatengeneza mti mkubwa ambao ndege wa angani wanatua juu yake, wanyama wa porini wanatafuta uvuli juu chini yake. Lakini ulikuwa ni mti mdogo, ni punje ndogo imefanya hivyo. Na kanisa la Tanzania Assemblies of God tunaweza tukasema ilikuwa mbegu ndogo pale Igale mwaka wa 39, ile mbegu ikaanzisha moto, moto ule ukadakwa na kina Samu na kina Yohana Mpayo. Hawa kina Yohana wakakimbiza moto ule, ukapaa kwa upepo, ukatua Iringa, ukaenda Arusha. Leo tunapozungumza Tanzania Assemblies of God inaonekana kila kijiji cha Tanzania, kila tarafa ya Tanzania, kila wilaya ya Tanzania. Tukigeuka namna ile tunapata sababu ya kusema Yesu asante. Tulikuwaje? Na ndio maana kabla sijasimama hapa imesoma historia. Kwa nini tumeanza na historia? Ili tuone jana tulikuwaje, tulianzaje. Historia iliyosoma hapa imeeleza watu waliotoka pale wapi Salaga, walihesabika hawakufika 10, lakini leo tunasoma mamia ya watu hapa Mponja Mtoni. Historia imetuonyesha, imetuambia kuna kitu kimefanyika. Lengo lake ni Wewe umetutetea, ni wewe umetuwezesha. Pokea shukurani sasa. Ndio. Kwa hiyo maadhimisho ni shukurani. Na ndio maana kwenye kanisa la mahali pamoja, moja ya vitu vinahimizwa ni hivyo, kuonyesha kwamba ni Mungu ametusaidia, Mungu ametutetea. Kanisa la nchi tutakwenda Dar es Salaam mwezi wa 7. Agenda nayo ni moja tu, ni kusema Mungu, mafanikio makubwa haya ni wewe umetupatia. TAG kama kanisa la nchi, Mungu ametufanyia makubwa. TAG kama Salemi Point Mtoni, Mungu ametufanyia mambo makubwa. Kanisa la nchi mnafahamu, kanisa hili la TAG ndio kanisa ambalo zamani kidogo tulikuwa tunafanyia ibada zetu kwenye nyumba za shule, tulikuwa tunafanyia ibada zetu chini ya miti, tulikuwa tunafanyia